Ikiwa imepita ni siku chache mara baada ya uongozi wa Simba kuweza kumfukuza kazi ama kuweza kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wake mkuu ambaye amedumu kwa muda mchache ndani ya klabu huyo. Huyu ni Mbrazili Robertinho Oliveira ambaye aliweza kufutwa ama aliweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Ni mara baada ya kuweza kupokea kipigo cha magoli 5-1 katika Kariakoo Derby, huku akiwa ameondoka na rekodi katika soka la Tanzania katika mechi zote za ligi kuu tangu msimu mpya mwaka 2023-24 kuanza, hakuweza kufungwa mechi takriban 15, lakini alikuja kupoteza katika mchezo wa Kariakoo Derby ambapo aliweza kuambulia kipigo cha magoli 5-1. Mara baada ya taarifa hiyo ya Simba kuweza kutoa taarifa ya kuweza kuachana na kocha huyo na kuweza kutangaza makocha ambao wataweza kushika timu hiyo kwa muda, akiwemo ni kocha wa magolikipa ambaye alikuwepo ndani ya klabu ya Azam FC msimu uliopita, huyu ni Daniel Cadena, la chini ya kocha wa zamani pia wa klabu ya Simba, lakini pia ni mchezaji huyo Selemani Matola, wengi kumuita Verane. Huyu ndiyo sasa hivi anashirikiana na Daniel Cadena wakiweza kukinua kikosi cha Simba kwa muda mpaka pale atakapotangazwa kocha mkuu ndani ya klabu hiyo kabla ya kwenda kuanza michezo ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Kwa taarifa za ndani kabisa zimeweza kuibua ama taarifa mpya ya kocha wa zamani ama aliyeweza kupita ndani ya klabu hiyo kabla ya kuweza kutimuliwa na yeye, wengi wakimuita Kishingo. Huyu ni Sven Vandenbroeck, ambapo Simba chini ya kaimu kocha mkuu Daniel Cadena weza kurejea mazoezini na mambo matatu, lakini inaarifiwa kuwa taarifa ya Mbelgiji huyo Sven Ludwig Vandenbroeck amepiga simu kwa tajiri na akiomba aweze kupewa nafasi ya kuweza kuja tena kuifundisha klabu hiyo ya Simba kwa mara nyingine tena. Habari zinasema kocha huyo ameweza kuiomba Simba kwa ipo tayari kupokea kijiti pale alipoachia, na anaamini uzoefu aliopata nchi na anaamini uzoefu aliopata nchi za Kiarabu utatosha kuivusha Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana hatua robo finali na hata nusu finali. Hata hivyo, uongozi unatarajiwa kufanya uamuzi wa nani kocha mkuu kuanza kuanzia leo na mwekezaji ama mwezeshaji na rais wa heshima huyu Mohamed Mo Dewji tayari ameweza kurejea nchini juzi mara baada ya kutoka katika majukumu yake ya kazi hasa zaidi ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa habari, muda wowote kuanzia leo wanamaliza mchakato, kwani kocha atakayempitisha anapaswa kuwepo nchini kuishuhudia mechi dhidi ya ASEC Mimosas katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Pamoja na Sven Vandenbroeck, pia kuna taarifa za ndani zinasema kuwa Simba imeweza kuzungumza na kocha wa zamani wa klabu ya Young Africans raia kutoka Tunisia, huyu ni Nasruddin Mohamed bin Nabi ambaye ni kocha wa zamani wa Young Africans pamoja na kocha wa USM Alger, huyu ni Abdelhak Benchikha. Wote hawa wameweza kuhusishwa kuja kushika na kijiti cha Robertinho Brazil huyu kuweza kuendeleza pale alipoishia yeye. Lakini kubwa zaidi ama taarifa ambazo zinaaminika mpaka hivi sasa, watu wengi wanazungumza mitandaoni, ni kocha wa Al Hilal, huyu ni Florent Ibenge ambaye pia ameweza kuhusishwa kuwa na yeye huenda akawa ni kocha mkuu wa Simba Sports Club, ambapo zimebaki ni siku chache tu kabla Simba kwenda kucheza mechi yao ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, na hivyo watu wengi wameweza kudadisi ama wameweza kuzungumza na wakaweza kumhusisha Florent Ibenge na makocha wote ambao hawa nimeweza kukutajia mtazamaji wa Mash TV, huenda mmoja hapo akaweza kutangazwa siku yoyote kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club kama ilivyosemekana ama inavyozuka sasa hivi mitandaoni, ama ni Abdelhak Benchikha au ni Nasreddine Mohamed bin Nabi. Ni maswali ambayo mpaka sasa hivi yapo kwenye vichwa vya wanasimba, lakini pia na wadau mbalimbali wa soka wakiweza kujadili swala hilo la nani anakuja kufaa kushika nafasi ya kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba, ikiwa wametoka ama walikuwa wakipitia kipindi kigumu hapa katikati mara baada ya kupoteza mechi ya Kariakoo Derby. Kulikuwa kuna sintofahamu, mashabiki wakiweza kupaza sauti zao wakisema uongozi mbovu na wanataka uongozi mpya, lakini pia wakisema wachezaji wao hawajitumi, na pia wengine wakitamani pia kocha ukimuita Pep Guardiola mnene huyu ni Juma Mgunda akitamani naye pia aje kupata nafasi ya kushika nafasi ama kupata nafasi ya kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba. Hayo ni maswali ama ni mitazamo ya watu, lakini kubwa zaidi waswali wanasema kwamba yasemalo lipo na dalili ya mvua ni mawingu. Je, ni Sven Vandenbroeck ama ni Abdelhak Benchikha?
Nani anakuja kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba kuanzia hivi sasa? Muda hivi punde klabu ya Simba wapo katika mchakato wa mwisho na ameweza kutoa taarifa muda wote anaweza kumtangaza kocha mkuu kabla ya kwenda katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Katika mechi za klabu bingwa barani Afrika ni kabla ya mechi yao Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, dalili ya mvua ni mawingu, lakini kubwa zaidi lisemwalo lipo, na Waswahili wanasema pia ni swala la muda tu. Mimi naitwa mwanamichezo wako Aliwata Super Defender, ripota wa Mashi TV official Mutra Msana. Nenda kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko nenda napatikana moja moja la official Mutra Msana waje kule Instagram, Facebook, TikTok, kote huko nenda tunapatikana moja moja la Mashishi_TV. Lakini kubwa zaidi, kama unaona kwa kwanza kujiunga na sisi, anza kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele uweze kupata taarifa zetu kila wakati masaa 24 kwa taarifa zote za kimichezo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.